Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mchezo wa jana ulikuwa so open, na nadhani ndio kile ambacho nilikuwa nazungumza jana asubuhi kwamba kushinda mchezo wa leo kunahitaji kupunguza makosa na kuwa katika nafasi sahihi. Kupunguza kwa sababu mechi ya Madagascar tulifanya makosa kwenye eneo la ulinzi, zikarudi goli 2. Jana tumejirekebisha kwenye eneo la ulinzi, tukawa wazembe kwenye nafasi za ufungaji mbele, kwa sababu
Kumaliza. Na nafasi zilikuwa zinaonekana kabisa.
kama mchezo wa jana tungeamka kama tulivyoamka na Madagascar, nadhani jana tungekuwa tunashinda hata 3. Mchezo wa Madagascar tulijitahidi kutumia nafasi ambazo zilipatikana, ndio tulipata goli 3. Lakini mchezo wa jana tulikuwa so poor kwenye umaliziaji, na ndio maana tumekosa hata moja katika big chances 4 takriban ambazo tumezipata. Umeelewa? Kuna wakati ambao Tanzania unaona wanacheza vizuri. Of course hiyo tusikatae kama jana wamecheza vizuri, lakini kucheza vizuri pekee haitoshi. Nilikuwa nazungumza kwamba Benin wanaweza wakaja hapa wakiwa na heshima zote, ndio mpira wa Afrika ulivyo na kwingine kote. Kwa hiyo ukishakuwa uko kwenye group stage lazima ucheze na mahesabu. Benin alikuja hapa na mahesabu ya kwamba anahitaji kuondoka hata na walau point hiyo moja, kama vile ambavyo walifanya dhidi na Kongo. Wanajua Kongo ni mtu ambaye anamrespect na fanyaje anahitaji. Kwa hiyo walikuwa wanajua tunakuja hapa tunahitaji tuondoke na alama yoyote, tuendelee kubaki kileleni mwa msimamo wa kundi. Lakini Benin hawatuamini bahati yao, wamepata nafasi ya kuiba pointi 3 na wameondoka nazo. Na hiyo yote game, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Benin walikuwa na grow confidence kutokana na sisi tulivyokuwa tunakosa nafasi zetu za kutumia. Actually nafasi ya Msuva ilikuwa inatakiwa kuwa goli. Unaweza ukasema kwa namna yote, lakini ilitakiwa kuwa goli. Ukisha kuwa around the goalkeeper, piga mpira wenye uzito. Unajua mpira haukuwa na uzito, ndio maana beki aliweza kuukuta. Beki alifanya calculations za haraka sana kwamba kama mshambuliaji kaishaenda around the goalkeeper, ngoja ni gambo kwa kuchukua nafasi ya kwamba kama mchezaji atapiga mpira wenye uzito mdogo nitauclear kabla hujavuka mstari, lakini kama akiupiga wenye uzito mkubwa nikiukosa, basi sio deni tena. Umeelewa? Lakini ndio kilichotokea. Msuva akapiga mpira wenye uzito mdogo, beki ka clear. Ukiachia nafasi hiyo, kuna nafasi ya pili ya John Bocco. Clear chance. Umepata mpaka muda wa kutuliza mpira. Connection ya mpira na mguu, yani kuconnect ule mpira sasa namna gani uende umpite golikipa, ndio ilikuwa shida. Akampa kipa kadaka. Kibu Dennis naye alivyoingia akapata clear chance nyingine. Kwenye piga ni kupiga, kuna muda ambao hata golikipa alikuwa yuko chini, yeye kwenda kuupiga ule mpira akapiga tena sehemu ambayo alikuwa golikipa. Clear chance nyingine. Unahitaji nini kwenye ndani ya 18 area? Unadondokewa na mpira kama ule ambao ulikuwa ni wapiga ni kupiga nao, unakuja unakutana nao. Chance nyingine wasted.
Sports Arena.
Mimi kwanza nataka niseme kitu kimoja wazi. Tukiweka robo ya nguvu ambazo tunaziweka kwenye mpira wa kiume, tukiweka robo tu ya ile nguvu kwenye mpira wa kike, na hakika mpira wa kike utafika mbali zaidi ya huu wa kiume.
Naomba hilo nisimame.
Na nikwambie kitu.
Naomba hilo nisimame kabla hujaendelea. Nakubaliana na wewe asilimia 99.9.
Hajamaliza sasa.
Nakubaliana na wewe asilimia 99.9.
Nukta 9. Hiyo moja najua ni ya mawazo umeiacha.
Ndio.
Nakupa mfano. Marekani mpira wa kiume uko nyuma kwa mpira wa wanawake. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake Marekani ina mafanikio makubwa ikiwemo kuchukua World Cup mpaka Olympic gold medals za kutosha. Na ndio timu ambayo inaogopeka kwenye mpira wa kike duniani. Marekani lazima ipo pale kwenye zile ranks. Sisi huku tuna uzito sana kusapoti mpira wa kike. Tuna uzito sana, lakini pamoja na mazingira magumu ambayo mpira wa kike unapitia, inapokuja kwenye international level mara zote inatupa hamasa na kipaumbele na inatuonyesha, inatuprove wrong. Sasa kwa nini usio wakati sahihi wa sisi kuinject kitu cha msingi kwenye mpira wa kike na kuhakikisha kwamba unaendelea kupiga hatua? Tumegubikwa na muda mrefu kuzungumza kama tumepoteza mchezo wa makundi, lakini hatupati nafasi ya kutosha kuzungumzia kama tumeshinda mchezo wa nusu fainali na tunaingia fainali. Tumecheza dhidi ya Zambia.
Zambia ni watu ambao walitutoa sisi katika mbio na harakati za kugombania kwenda Olimpiki, na ndo walikuwa wawakilishi pekee wa Olimpiki kutoka Afrika, Zambia.
Na walikuwa Tokyo. Ndio.
Sijui kama tunaelewana hapo. Wawakilishi pekee wa Olimpiki kutoka Afrika kwenye soka la wanawake walikuwa ni Zambia, na tumeenda kuwapiga katika nusu finali. It's not the first time. Mwaka juzi wakati tunaalikwa tena kwenye COSAFA under 20 ambayo Tanzania tulichukua, tulimfunga Zambia finali. Sasa kama tunaendelea kufanya hivi consistently, tulialikwa mwaka jana, mwaka juzi senior team pamoja na under 20, under 20 tumechukua, senior team tulikosa. This time around tumealikwa na senior team peke yake. Senior team hiyo tumefika finali na tutacheza finali. Umeelewa? Challenge ambayo ilifanyika hapa, tulihost sisi Tanzania, tulifika mpaka finali tukapoteza kwa Uganda. Sasa kama watakuwa wanaenda katika hali ngumu kama hivi na wanafika katika maeneo kama haya, nusu robo na kuchukua, nusu robo na kuchukua. Sikumbuki mara ya mwisho ni michuano gani timu ya taifa ya wanawake imeshiriki na ikatoka kwenye makundi. I don't remember. Sasa hivi timu ya taifa ya wanawake under 20 iko katika harakati za kufuzu kwenda World Cup. Tumempiga Eritrea mechi ya kwanza 3-0. Nobody is saying. Tunacheza mechi ya marudiano kesho nadhani. Kesho si tarehe 9.
9 hiyo.
Kesho tarehe 9 tunacheza mechi ya marudiano na Eritrea Chamazi pale. Lakini attendance ya pale itakuwa ni aibu. Imagine. Kwa nini usiwe wakati sahihi wa sisi kusupport hizi timu?
Sports Arena.
Kwenye goli ambalo amefunga Benin. Benin unajua amefunga goli lile sio nafasi.
Na nitaka nirudi pia kwenye hilo hilo goal.
Unajua ile sio nafasi. Ile sio clear chance. Ile unasema half a chance.
Nusu nafasi.
Half a chance.
Yes, half a chance. Steve Mounié, kama watu walikuwa waelewi, ni mshambuliaji mkubwa tu. Mkubwa tu ambaye kapita Premier League, kacheza Huddersfield na akafunga takriban goli 17 akiwa pale. Umeelewa? Na sasa hivi yuko Ufaransa.
Ni well experienced player.
Ana miaka 20 na ngapi? 29 sijui 27 hapo, lakini kasha, yani amecheza sana Ulaya, kwa hiyo anaelewa.
27. 27.
Ile ni half a chance. Mshambuliaji with no confidence huwezi kufunga such kind of a goal kwa sababu Steve Mounié
Na uambie sasa hivi anacheza kwenye Ligue 1
yuko Ufaransa, yes. Steve Mounié wakati ana receive ule mpira.
Anacheza ligi daraja la kwanza Ufaransa.
ya Ufaransa, eh? Liga ya kwanza.
Yeah, daraja la kwanza.
Mounié wakati ana receive ule mpira alishapiga calculations zake, na unajua kwa nini Mounié kashoot pale? Alikuwa yeye dhidi ya mabeki wanne. Si umeelewa?
Ndio.
Na yeye dhidi ya mabeki wanne.
Kuna
Alikuwa anajua siwezi kuwabeat watu wanne. Siwezi, ni ngumu.
kwa ngoja nipige huku huku nilipo.
Yes, ni ngumu. Na kama unaelewa, alikuwa alidribble kama mara mbili hivi akitafuta eneo sahihi kwa ajili ya kushoot.
Yes. La kushoot.
Sasa alikuwa one on one na Dickson.
Yes.
Sawa. Kibwana Shomari alikuwa out of position kwa sababu ile kulikuwa na misplaced pass, Kibwana alikuwa kashaanza kuoverlap. Kwa hiyo
Mtu ambaye angeweza kumblock alikuwa ni nanili, alikuwa ni Joe.
yes, kwa hiyo ilikuwa inamlazimisha kurudi. Ndio yale ambayo unaambiwa defender anaenda kudefend kwenye mapana. Maana yake ilikuwa inamlazimu Diki atoke kwenye center back asogee kidogo kwenda kukava nafasi.
Yes.
Steve Mounié alichokuwa anakifanya ni kwamba, na kama ulikuwa unamuona wakati Diki anamkaba, kakaa sideways akimuonyesha kwamba twende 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 nje.
Ndani.
Yaani usiingie ndani, twende nje.
Nje.
Umeelewa? Na Steve Mounié kwa sababu anamuona yule anakuja.